You're quick to run to a doctor when you're experiencing a headache, but many of us do not go to seek the right kind of help when we feel sad or we feel hopeless, or because society generally looks down upon such issues, and we have stereotype or we have negative biases towards or negative attitudes towards people who have mental illness.
Nilikuwa naona nikilet out at first, tayari kutoka nikiwa mtoi, these other cousins of mine wamekuanga like, my name ilikuwa Wambuka Nono. So like nile style wame look down upon me, it's like as in I have nothing to offer. Najua apart from body shaming me, pia walifanya nikakuwa na very low self esteem. So mtu akiwa na low self esteem, kujiexpress pia ni issue. As in you're scared, what will I say, what will people think if I say this?
When you talk about self-image, we all have insecurities. We don't appreciate, it's like we always feel like something is amiss. Maybe you're too tall, you're too skinny. Especially among the younger generation, people don't appreciate themselves for who they are and how they look like because of the pressure of social media or your friends, because of bullying in school as well. They start giving you nicknames that could affect your confidence.
Most of my entire childhood memories were with my mom because I lost my dad. Na nilikuwa mdogo, I was around 6 years. And I did not feel the pinch. Baba alienda kwa wazungu. That's all I knew, ndo nilijua. So my mom amekuwa hapo, amekuwa. My mom has been there. In 2007, my mom passed on December. So immediately my mom passed, niliacha kuongea. Niliacha kuongea na ilikuwa stress kwa kila mtu because I was a talkative child from childhood. Nilikuwa naongea sana. So ile nimenyamaza, amenyamaza, anafikiria nini?
We have different personalities. Some of us, we don't hold things. We are more resilient, and not all of us are made like that. But you also realize in certain family setup, for example, the death of a mom could cause different reactions among the siblings.
Mashosha anajaribu ku come through like hata nikiwa peke yangu ananiambia si uniongeleshe tu, uniite hata shosh, juu mimi huita shosh, uniite hata shosh nisikie tu umeongea. But as in nilikuwa tu unaona nikinyamaza it's easier. It's easier because sita let out what I feel.
Loss of a loved one is something that we can't prevent. It's going to happen to us whether we like it or not, each one of us at one point in our lives. But also accepting that this is a normal process, that's the first step. That yes, I can't have my father and my mother in my life forever. They'll either die before me or I'll die before them.
I had nobody to share my issues. So nika join high school. High school, walikuwa washaambiwa my situation. So the teachers were like, ataongea lini? A whole form one, as in niko form 1 the whole year sijaiongea. It was hard kwa sababu when you're mute, unafikiria vitu mingi. Unafikiria suicide. Unajua? Unafikiria nimebaki na do. Nafanya. Mama yuko.
We could be present for the ones who've lost their loved ones. We need to be there for them. They need us. We need to be present. When they need to cry, let them cry. Don't be judgmental, don't be critical or look down on them.
Mi maisha yangu imekuwa a bit hard. When I was class 2, madhangu alipatikana na msiba, so alikuwa amebana, akapelekwa hospitali. So nilikuwa na ndugu yangu mdogo, so mi ndo nilikuwa kama mi ndo namuangalia.
For people who've attempted to commit suicide, the more likely they are to succeed, the last one more chance. So it's also one of the ways of knowing that If you keep on attempting suicide, the more likely it is that the next time you commit, you're actually going or you're going to die. So this person needs professional help.
Buda wetu wa ghetto hawa wanakuwa gani? Akishapiga amera, hata yeye hatashughulika na nyinyi. Nyanyangu akatuchukua tukaishi naye. Madhangu akitoka hospitali, ile uchungu yake bado. Hiyo siku niko shule bado nasoma. Nikitoka shule napata madhangu ambaye alikuwa anataka kucommit suicide. So ile kitu ilikuwa ina run kwa akili karibu daily. Kiona bado yeye anaona bado vile tunateseka, bado anataka kujimaliza.
Just check on them, check how they're doing, check in, how are you doing today? How are you feeling? Are you okay? Do you want to go for a walk? Let's go for this event together. Just be present for them so that you also tend to, you take them away from the thoughts that is constantly with them, because it's not a thought that they have in the morning or in the evening. It's something that is there with them throughout. I think just being present for them is very important.
Vile alitoka hospitali bado alikuwa amepona. So ilikuwa usiku saa ingine anapiga kelele, ile uchungu bado anaifeel. So inabidi tunaamka tunakaa naye. So mimi ilikuwa inafanya na feel, ukiangalia huko room zote watu wamelala, ni kama hawasikii, but wewe peke yako ndo uko naye pale, una feel ile pain ile anasikia, ushaona. Sasa kama hutampa support, ndio hiyo akajaribu kufanya vile, but tungekuwa kama budangu angekuwa yuko pale, at least watu kama watatu hivi, babake, mamake, yani wanampa support ile mzuri, naona ingekuwa rahisi, juu angeona watu wako naye pamoja. But pia ile kutupwa, kama unatupwa sawa, yani walikuwa wanatufanyia kila kitu, but ile kitu important sana walikuwa wanafaa kumpea mtoto wao morale nini, hopes, but sikuona wakifanya hivyo.
When you're depressed, you're very vulnerable. So you don't want to go and tell your story to anyone, because not many people will understand. But people who love you and who you trust will always be there for you. So it's very, very important to have that strong social support system around you.
So inabidi unaamka usiku, anza kumpa hope, mnaongea ongea, mnacheka cheka kidogo, na usisahau kesho asubuhi niko na nafaa kwenda class, unaona. So hii nikifika kwa class, akili iko huko, alala. Teacher kitambo kuja kueleza what happened, karibu mwaka mzima ishaisha.
Juu ya kwenda CU form 2, I got to know God. Hapo ndo nikajua kuworship. Hapo ndo nikajua, hapo ndo ningeenda, nobody without judge, nobody will judge me. Hapo ndo ningeenda nilie, niongee kenye nataka, nobody will ask as in mbona umeongea hivyo, as in that is where I found comfort. Kwa sababu is the only friend that ningeambia na ange ni judge, na is the only person mwenye ningeambia angeenda kuambia mtu mwingine, because at the end of the day nilikuwa nataka keep as in as possible ikue just me, ikue like my secret, msee asijue venye and I'm going through it. Hizi vitu nimekuja kuziongea after high school. In high school, nilitoka high school, and trust me, I have no friends from high school. Mpaka ni ile like najiuliza, mtu anasikia, this is my friend from high school. Like for real, I had no one who was close from me from high school, maybe one or two. Now we are not still in touch.
Mi ile kitu iliniokoa tu ni vile nilianza kuingia huku madrasa nini madrasa. Siku ya kwanza nimesoma soma, nikapelekwa Quran competition huko Thika, nikakuwa number 1. So after hapo ndo akaona huyu kijana yuko na motivation, akiangaliwa vizuri anaweza kuwa much better, ndo akaanza kuniangalia shule wananisimamia nini. So nikaona hiyo kitu ndo ilifanya kaona yani Mungu pale amenitoa si karibu. Siku ya kwanza nakumbuka kwanza akikuja kuswali hapa ilikuwa ni Friday. Akikuja akasikia mimi ndo nimeadhini, yani akakuwa na ile motivation. Mimi sikukuwa ameweza kujitegemea vizuri. Juu kama ingekuwa ni watu wengine wangeingia kwa crime, wengine kwa drugs. Maisha yako tu yani uko ile depressed kabisa.
But mimi nashukuru Mungu sikuwa na hizo. Uhusiano yangu mimi na yeye sasa iko, yani natumiaga hiyo opportunity kama sitaipata tena. Yani kila kuna kitu ile mamangu anaweza nifanyia nikose, ama kuniambia ama kunituma nikose kufanya, kwa sababu nafikiria Mungu amemtoa wapi. Kama angetaka kumchukua ile siku angemchukua, sisi ndo tungebaki tunateseka. So nimepewa the second chance, bora nitumie.
You can attract positivity and positive energy in your life by, meditation really helps. Exercise, loud music. Some of us just love dancing. I think the more you dance, the better. Yeah? And just have positive people around you. Do positive things. Engage in activities that make you feel good about yourself. And also volunteer. That's a big one. Yeah? Volunteer. And I think the more positive things you engage in, the more likely you are to experience positive emotions. And we say what? Positive mind, positive life.